Waliya'lama kullun min arrajuli wal mar'a, na ajue kila mwanamume na yule mwanamke, anna alkamala, hakika jambo la kukamilika, walkhuluwa min aluyubi, na kule kusalimika kutokamana na aibu na kasoro, laisa min sifati albashari, hilo halipo katika sifa ya mwanadamu. Tumesema ukamilifu ni wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama aliyekamilika ni Allah jalla fi ula, sisi viumbe vyake tuna kasoro na aibu mbalimbali. Usitegemee kwa mke wako na mke asitegemee kwa wewe mume wake ya kwamba utakuwa umekamilika, utayafanya yale yaliyokuwa sahihi yasimuudhi yule ambaye ni mke wako. Na wewe mwanamke usitegemee mwanamume ambaye atakufanyia yaliyokuwa sahihi asiweze kukuudhi hata siku moja. Sisi wote tuna kasoro, tuna aibu. Kwa hiyo ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walbahithu an dhalika, na yule ambaye atatafuta kukamilika kwa mtu, awe anamfanyia mazuri kila siku, hamkosei, awe amekamilika, hana mapungufu, yabahathu an muhalin, huyo anatafuta kitu ambacho hakiwezekani katika mgongo wa ardhi. Waman arafa hadhihi alhaqiqata, na yule ambaye ataujua ukweli huu ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye aliyekamilika, hakuna mwanadamu ambaye aliyekuwa hana kasoro, istaraha wa araha, ataweza kupata utulivu na mapumziko kwenye nafsi yake. Kwa sababu gani? Anajua hili atakalolifanya mke wangu la kuniudhi ndiyo katika aibu ambazo tupo nazo sisi wanadamu. Kwa hiyo akishalijua hilo, moja kwa moja istaraha wa araha, ataweza kupumzika na kuwa na furaha, wala hatakuwa na matatizo. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema aliyetukuka katika kitabu chake, waashiruhunna bilma'ruf, ishini na wanawake kwa wema. Fa in karihtumuhunna, na pindi mtakapokwenda kuwachukia hao wanawake kwa sababu ya tabia fulani, kwa sababu ya jambo fulani analokufanyia, fa asa an takrahu shay'a, huenda mkakichukia kitu kutoka hao kwa wanawake, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na akawajalia Mwenyezi Mungu ndani yao kuna kheri ambayo ni kubwa kabisa. Yule mwanamke ambaye anapokufanyia makosa shekhe, makosa yale akakupelekea mpaka kumchukia, ikawa kumuona humtaki kabisa. Wengine inafikia mahala mpaka wanahama kitandani, mtu anakwenda kulala ukumbini kwa sababu ya kumchukia tu mke wake. Huenda ukamchukia huyo mke wako kwa lile jambo ambalo kwamba analolifanya, lakini ikawa ndani yake kuna kheri kubwa sana. Kwa hiyo mimi na wewe, yanapotutokea mambo haya kwa wake zetu, tunatakiwa tuwe na subra juu yao, tunatakiwa tuwe na uvumilivu juu yao. Kaangalie Suratu Nisai aya nambari 19. Qala Ibn Kathir rahimahullah, amesema Ibn Kathir, Mwenyezi Mungu amrahamu, tayyibu aqwalakum lahunna, kuweni na maneno mazuri enyi wanaume kwa hao wake zenu. Wa asinu af'alakum, na muwe na matendo mazuri enyi wanaume kwa wake zenu. Wa hayatikum, na ule muonekano wenu uwe mzuri kwa wale wake zenu. Bihasabi qudratikum, kwa kadri ya uwezo wenu. Mwanamume anatakiwa awe na maneno mazuri kwa mke wake, awe na matendo mazuri kwa mke wake, lakini pia muonekano wake, jinsi anavyoishi na kutangamana naye, anatakiwa awe mzuri kwa kadiri ya uwezo wake. Kama tuhibu dhalika minha, kama mfano yule mwanamke anavyolipenda hilo jambo kutoka kwa mume wake. Faf'al anta mithlahu, na wewe lifanye mfano wake. Baadhi ya wanaume kwa sababu wanawake wamewaoa, wamewatolea mahari, basi wanaona ni chombo ambacho chochote anachokitaka yeye atamfanyia.
Haya ni makosa. Unapomchukua yule mwanamke ni kama chombo, unachokitaka wewe ndicho akifanye, basi hamtodumu katika ndoa. Kwa sababu gani? Huo ni udikteta ambao unauleta ndani ya ndoa yako. Yule mwanamke anatakiwa aonyeshwe mambo mazuri, anatakiwa azungumziwe maneno yaliyokuwa mazuri, anatakiwa aishi na mume wake kuishi ambako ni kuzuri, tena kwa wema kabisa. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, na hao wanawake wana haki ya kufanyiwa wema na wanaume kama walivyokuwa wanaume wana haki ya kufanyiwa wema na hao wanawake. Kwa hiyo yule mwanamke ndani ya nyumba anatakiwa afanyiwe wema na mume wake, sio chombo cha kukaa na kukitesa na kukifanyia kila aina ya jambo baya kwa sababu tu umetoa mahari, kwa sababu tu kiko chini yako umekimiliki. Watu hawaendi hivyo. Kaangalie Suratul Baqara aya nambari 228. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu enyi Waislamu, mbora wenu enyi wanaume muliooa, khairukum li ahlihi, ni yule ambaye atakuwa ni mbora kwa familia yake, ni yule ambaye atakuwa bora kwa wake zake na watoto wake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa wale wake zangu na familia yangu. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio unakuwa bora kwa watu wa nje. Watu wa nje wanakusema kwa uzuri, ah, mashaallah, fulani yuko kadha wa kadha, yuko kadha wa kadha, lakini fulani huyo ambaye ni bora kwa watu wa nje anakuwa ni mbaya kwa watu wake wa ndani. Anasaidia watu wa nje, lakini familia yake inalala njaa. Anasaidia watu wa nje, lakini familia yake inateseka. Wewe huwezi kuwa bora kulingana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bora ni yule ambaye kwamba atakuwa ni mbora kwa watu wake, watu wake, mke wake, wanawe. Anapokuwa bora kwao, basi huyu anakuwa ni bora zaidi katika huu ulimwengu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 3895. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1925.